Karibu sana rafiki yangu ambaye pengine ndo kwanza kabisa unaungana nasi, na karibu pia utembelee kwenye ukurasa wetu wa YouTube ambako tuko live kabisa. Una nafasi nzuri vile vile ya wewe kuweza kutuandikia ujumbe wako mfupi maandishi pale, na mimi nitakachofanya ni kusoma tu kile ambacho unatamani zaidi tukiwakilishe kwa rafiki zetu ambao wanatusikiliza sasa hivi. Ni wasaa mzuri kwa ajili ya Supertech. Bila shaka inawezekana kuwa ni miongoni mwa wale ambao ulikuwa unakasirika sana bana kupokea zile za tuma kwenye namba hii. Ama siku hizi wana njia nyingine fulani hivi, sijui umekutana nazo na wewe. Kuna njia wanazitumia, wanakuambia mjukuu wangu, wanaanzia hapo, mjukuu wangu. Yule babu amesema twende tena wiki hii ili tuweze tukafate yale masharti, na anasema inabidi tufanye sijui kafara, inahitaji mbuzi sijui nini, kwa hiyo tuma shilingi 100,000 ili tuweze kumtumia kwa ajili ya maandalizi. Sijui kama wakutana nazo siku hizi, wametoka kule kwenye hiyo pesa tuma kwenye namba hii. Hilo wachache. Siku hizi nyingi unakutana nazo zile. Mjukuu wangu, najua una shida nyingi sana, najua mahusiano yanakusumbua, biashara haziendi na hata kazi. Afu anaiweka message katikati, yaani ile message inakaa katikati, haiendi direct, yani kwamba wewe una shida labda ya mahusiano au kazi, wanaweka kazi katikati hivi. Unajua mahusiano yanakusumbua, kazi, sasa nitakusaidia yote hayo, lakini cha kufanya tuma, nikakutumia ile ya jana, lakini huwa nazifuta na achana nazo. Sasa nikawa nimekutana na ripoti ya wiki jana, sawa bana, ambayo nilikutana nayo wiki jana kutoka kwa rafiki zetu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Sema hebu acha tushirikishane, kwa sababu ndo mambo yetu ya mawasiliano na nini, ndio maana tunaitwa Supertech, umeona eh? Ehe, na ile ripoti ilikuwa inazungumza kuhusiana na kupungua kwa ulaghai wa mawasiliano sasa hivi. Ehe, ambako unakumbuka zamani ilikuwa mwingi sana, lakini safari hii ile ripoti inaonyesha kwamba kumepungua kwa ulaghai wa mawasiliano, na ripoti hiyo ikionyesha takwimu sekta ya mawasiliano na udhibiti wa laini za simu na utapeli, ambapo sasa mamlaka inasema ulaghai umepungua kwa 10.9%. Si unanielewa vizuri eh? Kasema basi bana, sio ni mambo yetu hayo, udukuzi, mawasiliano, nini nini, sijui nini, yote yanahusiana na mambo yetu haya. Kasema tushirikishane, sio tu kwenye kukosoa, lakini wakati mwingine inapotokea taarifa kama hizi na zenyewe inakuwa nzuri, ambako imesema idadi ya laini za simu ambazo zimeripotiwa na kufungiwa kwa majaribio ya ulaghai mtandaoni kwenye mitandao ya kijamii imepungua kwa 10.9%. Na ripoti ya takwimu za sekta ya mawasiliano kwa robo mwaka ambayo inaishia Septemba 2025, hii ni Oktoba yenyewe inaishia Septemba, ambayo imetolewa na mamlaka hii bana ya mawasiliano, imeonyesha kupungua kwa idadi ya laini za simu zilizo ripotiwa na kufungiwa kwa kufanya majaribio ya ulaghai kupitia ujumbe wa SMS au simu ya sauti kutoka laini 13,837 mwezi Juni hadi kufikia 12,475 Septemba 2025. Ona mambo haya. Kwa hiyo bana, mambo yanaonekana kidogo kuwa tofauti na vile, lakini bado haiondoshi kusema bana, tuzidi kupambana na hawa ambao wamekuwa wakifanya ulaghai wa mawasiliano mtandaoni. Inawezekana kupitia mitandao ya kijamii, kwenye internet huko, kwenye internet kwenye internet huko, inawezekana kwenye SMS za kawaida. Sijui mwenzangu kama umewahi kukutana na utapeli fulani wa aina mpya tofauti na ule wa zamani watuma kwenye namba hii. Sijui umewahi kukutana nao? Sasa hivi wanakuja na staili nyingine mpya ambayo sio ile ya tuma kwenye namba hii. Sasa hivi kuna vimeseji fulani hivi wanavituma vya utofauti.
Sio kama umekutana nayo. Hebu niambie kama umekutana nayo na ilikuwa nasemaje kupitia 0683 80 29 66. Mimi nitasoma ujumbe wako mfupi wa maandishi, lakini pia unaweza kufanya kama alivyofanya Arnold Shirima.